Mimba za umri mdogo zinaendelea kuwa kikwazo kwa watoto wa kike wilayani Misungwi mkoani Mwanza kuweza kutimiza ndoto zao za kitaaluma. Wanafunzi 84 wa shule za sekondari wilayani humo wamepata ujauzito katika kipindi cha Julai mwaka jana hadi Mei mwaka huu.
Kwa wilaya yetu tuna takriban ya mimba kama watoto 84 ambao wana ujauzito. Tuna mpango kwamba tarehe 29 wiki ile watakapofungua shule tutafanya tena operation ya kuangalia, na baada ya hapo sasa tuta come out with kwamba jibu sahihi kwamba ni wanafunzi wangapi ambao wamepata hizi mimba za utotoni.
Kati ya wanafunzi hao 46 wanaelezwa kupata ujauzito tangu Januari hadi Aprili mwaka huu.
Tuna jumla ya kesi zisipo kesi 66 ambazo zikiwepo ni za kumpa mimba mwanafunzi, kutorosha mwanafunzi, na kati ya hizo kesi mahakamani tumeshafanikiwa kesi 5 ambao tayari watuhumiwa wamefungwa jela miaka 30.
Kiangalia hicho ni kiashiria kwamba kutahitajika operation maalum ya kuwapima watoto ujauzito ili kuweza kubaini takwimu halisi za ukubwa wa tatizo la mimba ambalo limechangiwa na urefu huu wa likizo.
Mmoja wa wanafunzi hao ni wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Sanjo.
Kweli nilipokuwa natoka kusaga, tukafika darajani, akanishusha kwenye pikipiki, akanikaba shati, akanibaka. Samuel Mchele.
Ongezeko la mimba za umri mdogo zimeilazimu idara ya elimu sekondari wilayani Misungwi kwa kushirikiana na shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini kuzindua kampeni ya kama unapenda sketi za shule mshonee mkeo.
Watu wazima kukimbizana na watoto wa shule. Tuhakikishe mambo haya tunayakaripia, tunaelimisha jamii na kuwalinda hawa watoto wa kike, kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao.
Kama unapenda sketi za shule mshonee mkeo.
Kutoka wilayani Misungwi, Moses Matthew, TBC, Mwanza.